Kuja kwa sababu ni utaratibu wa wanasimba kuja uwanjani. Tumewashenyeta ya timu yao ya wanawake, tumewashenyeta goli moja, wanarudi wakajifunze bado, lakini still pia wana wachezaji wazuri. Kuna yule mchezaji wao mmoja ana Brinch, ni mchezaji mzuri sana sana, na ninakuhakikishia hawezi kuwepo pale. Atalishwa ugali na sukari, hataweza kudumu. Yule mchezaji anaitwa nani yule? Tumechukua wachezaji wawili kwao msimu jana. Precious. Bonge la mchezaji namba 10 ni mmoja ya mchezaji mzuri kweli kweli. Na yule nakwambia yule Mabrinchi hawezi kukaa pale. Kwa sababu nyuma mwiko wanaongoza kwa madeni. Hawalipi wachezaji ndugu yangu. Hawalipi wachezaji, wale ni watu wa deiwaka. Hawalipi wachezaji. Si umenielewa? Mpaka leo wanadaiwa Okra, sio Okra anawadai. Umenielewa? Wamefungiwa mpaka leo, mpaka walipe deni la watu. Kwa hiyo yule mchezaji atakuja tu Simba Sports, na swala lako sijui la mashabiki, sijui kuja uwanjani, sijui ubora. Simba mara zote ni bora.
Dada K bwana, mnaonekana mnashangilia kweli kweli baada ya kuona wapinzani wenu wakipoteza dhidi ya Azam na Tabora.
Chagui mechi.
Na kwenye mitandao yako ya kijamii unaonekana kabisa ukicheza.
Na raha kweli kweli.
Hem, tuambie labda pengine mna furaha ya namna gani kuona watani wenu wamepoteza
Sio tu amepoteza. Ukisema amepoteza unashindwa kuelewa.
Tena anasema kama rahisi kumfunga Yanga, mfunge wewe.
Na sisi tunawaambia hivi, walijisahau. Tabora hawakumdhamini. Kwa hiyo tunawapa ushauri. Wakitaka wamfunge Tabora, na Tabora ameandika barua. Mechi yake dhidi ya Nyuma Mwiko aka Dunga Dunga aka Vishandu utachezwa kwenye uwanja wa Chamanzi. Sio wameukimbia. Na sio kama wamefukuzwa. Ekeni hii sawa. Sio kama wamefukuzwa, sio kama wameondoka. Ni wametimuliwa kwa sababu hawalipi pango. Hawalipi walipopanga. Sio, mimi nakwambia wamekuja hapa KMC, wamekuja geto, geto la Masela, geto la watoto wadogo. Unajua damu changa? Unajua damu changa? Miaka under 20, miaka 19 kushuka chini. Mtu mzima ni Mzamiru Yassin na miaka yake 28. Umeelewa vizuri? Anafuatiwa na Fabrice Luamba Ngoma na miaka yake 24. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo hawa wastaafu wao, shida sio uwanja ndugu yangu. Shida ni wazee. Shida ni wastaafu. Umenielewa? Wasirukeruke. Na sisi tunasema kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo waache watapetape kama wafamaji. Waache watapetape. Ni sawa sawa wanakikimbia kivuli chao. Wafanye usajili. Wafanye, tunawaambia. Yule mzee wao mmoja alilala uwanjani. Umenielewa? Alilala uwanjani. Na kawaida yule mzee walikosea masharti. Siku ya mechi asubuhi hawakumtoa, nkana kumtoa juani kuota jua. Ndio kawaida ya wastaafu kaka. Ndio kawaida ya wastaafu. Mstaafu yeyote apate kikombe cha kahawa, aote jua kidogo, ikifika saa 12 arudishwe ndani kulala. Sasa muda ule saa 12 umefika, wao ndo wanacheza mechi. Mzee amelala na nkana kubeba ugoro siku ile. Ndio maana mstaafu akalala. Kwa hiyo wafanye usajili, wasitapetape, wasidanganye watu. Na wana sababu za hovyo kweli kweli. Umenielewa? Na hapa uwanja huu wa KMC, uwanja huu ile Azam ile waliibatiza mpaka jina. Wakasema wanaita Yanga kwamba ni uwanja, na wakasema hakuna uwanja nchi hii unaitwa Azam Complex. Wakaupa, wakakimbia. Wamekuja kutufagilia hapa. Tunashukuru wametufanyia usafi. Na kawaambieni tena uwanja umechafuka. Tushauchafua, dada zao tushawachafua, waje kufagia tena kesho. Uwanja ni mchafu, uwe msafi.
Eti KayMziwanda mechi mbili kweli umfukuze mwalimu?
Hawajamtimua mpaka sasa hivi.
Kocha msaidizi ndio
Sasa kocha watu msaidizi amefanya nini jamani?
wanamchukua kocha kutokea KMC na tayari amesha wa
So amemchukua, amemuiba.
Mkopa.
Wamechukua Deiwaka, watu wa Deiwaka wale. Ushakushuhudia pikipiki za Deiwaka, Vishandu. Wale ni watu wa Deiwaka. Umenielewa vizuri? Yeah.
Lakini Gamondi kufukuzwa ni sawa.
Amefukuzwa?
Ni yupo kwa sababu
Amekalia kutikavu, yani
Sio kuti lianguke sasa.
kuna mechi
wanamtaja Mama Kwena kutokea, wanamtaja Yanga wanahusishwa kuanza mazungumzo na kocha.
Ha?